Ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga leo wanajimomba fai mechi ya kesho kutwa wanafanya nini? Wanaenda kushinda kwa sababu wanaenda kumuua mnyama, kwa sababu wao kwa kawaida kwamba huwa ndio fanya nini?
Wanaenda kumuua mtu.
Wanamuua mnyama, lakini ukiangalia rekodi haziko hivyo. Sawa?
Rekodi ziko vipi?
Yeah. Kwenye hii miaka mitano, ushanielewa? Wana mechi moja ambayo wamemzidi nani? Wamemzidi mnyama. Kwa hiyo wanaenda kujimwamba fai kwenye hicho. Si umeelewa? Kesho kutwa Jumapili wanaenda kucheza mechi ya 10 kwenye miaka mitano kwenye ligi, nazungumzia kwenye ligi. Sawa eh? Na kwenye mechi ya 10 kwenye ligi ukijumlisha mechi zote walizocheza FA mpaka ligi, wamezidi mechi hiyo moja. Sawa? Sasa sisi tunakwenda kulevel hiyo standard, alafu tunanyamaza kimya, wao waendelee kusema sisi tunafanya nini? Tunawapiga mnyama, tunawapiga mnyama, lakini hizi hawana.
Mashabiki wa Yanga, moja ya kitu ambacho wanatamba, wanaambia hivi, wamemsajili kocha wenyewe wanamuita the Professor Nabi, kazi yake ndio kuhakikisha anamfukuza kila mmoja ambaye anakuja pale Simba. Ameanza kwa Darosa, kwa Kishingo wenyewe wanavyosema, na wanasema huyu bwana Idi Ali anaondoka kabla ya Idi.
Yaani ni hivi. Kwanza wao wenyewe wanatakiwa wajue walimpataje. Kabla ya kuja Yanga alikuwa na kibarua maeneo.
Ala.
Sie ndo tulienda kumchomoa kule, wao wakampata hapa. Si umeelewa?
Ala.
Yaani Nabi alikuwepo Sudani, labda hawajui.
Unawafafanulia.
Alikuwa Sudani. Timu moja inaitwa El Merreikh. Katoa sare kule, hapa kachezea goli 4 na safari imefanya nini?
Imemuiva.
Imeiva. Bahati mbaya safari ilianzia kule kule kwenye sare. Hapa hapa walikuja na kocha mwingine Muingereza wale. Ile tukamtimua kule kule. Hilo la kwanza. Na lile lililofanya anafukuzwa kule Sudani kaja nalo hapa.
Lipi hilo?
Ni hili hapa. Kwenye mashindano ya kimataifa ndicho walichomfukuza Sudani. Sio mzuri. Si umeelewa vizuri? Tokea mwaka 1998 mpaka leo Yanga wana struggle kitu kinaitwa makundi Champion League, wana struggle. Sawa? Kwa hiyo kwenye hili Yanga wanajaribu kutafuta walimu ambao wanaweza kufanya nini? Kuwafikisha pale. Mwanangu mimi amezaliwa ana miaka 23 mpaka leo hajawahi kuiona Yanga inacheza makundi shiriki nani Champion League. Hajawahi. Miaka 23. Sio umeelewa vizuri? Sasa Simba leo kuifananisha na Yanga, isipokuwa kwa kuwa ni utani wa jadi, tunaacha iwe ilivyo.
Unamtunzia asili.
Huyu ni mwenetu sisi. Ukizungumzia leo hii Tanzania kwenye ligi za Kiafrika inashika nafasi ya 5. Rudi kwenye utendaji kazi, au imefikaje nafasi ya 5? Sawa? Sisi ndio tunabeba hii nchi. Mara nyingi tukifeli sisi tunadondoka nchi nzima. Tumefeli na UD Songo, nchi yote imedondoka. Tumefeli na Jwaneng Galaxy, nchi yote imedondoka. Sio umeelewa? Mwaka huu huyu Nabi Profesa ndio bingwa wa nchi. Miaka minne yote mwaka huu umefanikiwa kuipa Yanga ubingwa. Sio umeelewa vizuri? Haya, bingwa twende wote wapi? Kwa sababu sisi tulitafuta hizo nafasi 4. Sawa, twende mwenzangu, kwa safari wewe bingwa. Sawa, wewe kule wa kwanza, mimi naenda kama second.
Twende wote.
Tuondoke chali. Profesa huyo.
Yamemshinda.
Si umeelewa vizuri? Alafu ndo wana wachezaji wenye quality za juu.
Wao wanachosema kuteleza si kuanguka. Waliteleza mara ya kwanza, lakini kwenye shirikisho huku wanaitaka fainali
Ukisema kuteleza si kuanguka, maana yake bahati mbaya inakuwa mara hii.
mara moja.
Kuteleza si kuanguka maana yake ni bahati mbaya. Nabi ana misimu miwili. Sawa? Na hii misimu miwili sio kwamba Yanga haikushiriki shirikisho nani Champion League. Miaka yote imeshiriki. Sawa? Sasa msimu huu iwe bahati mbaya na misimu iliyoisha. Nabi huyu huyu tuliletewa kisingizio hapa. Shabani Jumaa kibali kimechelewa. Sijui nani hawakufika, sijui wakina Moroko. Sio umeelewa vizuri? Chali, mechi ya kwanza ya pili tena hao walivyosema wanakutana nao kwenye shirikisho, bahati mbaya sasa inavyowakuta. Sio umeelewa vizuri?
Sasa wao wanasema hivi, kauli mbiu yao kuelekea dhidi ya Rivers United wanakuambia alkisasu haq.
Hakuna alikisasu haku. Si umeelewa? Hicho kitu hakipo. Nabi mashindano ya kimataifa hii unayoiona shirikisho makundi hii fuluku. Hii fuluku.
Maana yake sasa
Hawana uwezo huo. Hii ni bahati mbaya. Yaani kwao hii ni kwa bahati mbaya.
yani washukuru pia na hii
Washukuru na hii. Kwa sababu gani kwambia hivyo? Mwaka jana Simba baada ya kudondoka na Jwaneng Galaxy wakadondokea wapi? Shirikisho.
shirikisho.
Sawa. Wakaenda wapi? Wakaenda robo finali. Mshanaelewa? Mitandao mingi iliposti Simba msijidai sana huko, nyie ni wa Champion League huko mumefeli. Haya mashindano ni best loser, mashindano ya waliyefeli ndio wanadondokea huku.
Sawa? Kwa sababu hata kwenye jina lenyewe ile inaitwa kombe la shirikisho. Huku ni Champion League. Ni vitu viwili tofauti. Zawadi za huku tofauti na yani kila kitu tofauti. Hata kwenye kuanza game Champion League ndio huwa zinaanza hizi. Kwa hiyo ile ni second, sio Simba wanayoongea hivyo. Wao wenyewe wanashangilia alafu wanakuja wanaongea kwamba kule ni best loser. Si umeelewa vizuri? Sasa ukitaka kuniambia kwamba wao wana huo uwezo, wana quality, mimi najaribu kuziangalia hizo quality, sizioni. Quality zinapatikana kule waliko wanaume. Kule ndo kuna quality. Sawa? Yaani hivi mke wa kwanza na mke wa pili. Sawa? Huu ni ulimbukeni tu, mke wa pili ndo awe bora kuliko wa kwanza. Huyu wa pili amekuta mmeshajenga manyumba na nini na huyu mke wa kwanza. Huyu anakuja kukaa kwenye maeneo ambayo mwenzie alimtengenezea.
Kwa hiyo mke wa kwanza apewe heshima yake.
Mke wa kwanza apewe heshima yake. Kama wanadharau Champions League kwa sababu wamefeli, huku waliko wamefeli. Si umeelewa? Sasa ukiniambia Nabi Profesa labda mwakani aipeleke Yanga nani Champions League makundi. Na ndio ndoto ya Yanga. Ndoto ya Yanga sio shirikisho. Yaani bingwa unakuwaje na ndoto ya yaani wewe bingwa, sawa? Alafu wewe ndoto yako sio huku uliko kwenye ubingwa, ndoto yako ni shirikisho. Wewe huoni vice versa.
Sasa mashabiki uzuri mimi na nukuu kauli zenu zote siku zote. Siku moja hapa nilikuja nikauliza hivyo hivyo. Nilichokuja kujibiwa ni kuwa wanaamini kwenye mchakato. Yaani kila kitu wanakipa muda. Wamesema hivi wao wanachohitaji kwanza kulingana na quality waliokuwa nayo. Wanaamini shirikisho wanaenda finali, wanachukua kombe. Alafu wanalileta hapa Tanzania. Baada ya hapo wanaenda kucheza African Super Cup na bingwa wa klabu bingwa.
Ndio.
Wanalichukua wanalileta hapa. Alafu sasa msimu unaokuja ndio anataka kukubeba na wewe.
Yaani mimi ndio maana awali nilikwambia hivi, hii nchi ni nzuri, ina uhuru wa kuongea. Nikuulize wewe swali. Sawa? Unaamini kabisa Yanga haijawahi kuwa na quality tokea mwaka 1998? Mpaka leo miaka 23 haijawahi kuwa na quality hata mwaka huu? Wewe unaamini hilo? Vikosi vingapi vimepita hapo? Sawa? Kila sehemu ina sehemu yake. Sisi yani kwetu kule tunasema hivi, kila mwali na mkole wake.
Ala.
Yes. Si umeelewa vizuri? Hii unayoiona Nabi Profesa wana quality haizidi ile ya kina ya Manji.
Kampa kampa tena.
Ile kampa kampa tena ya kina nani yule Lasta. Ya kina Kamusoko. Haizidi ile. Si umeelewa? Ile ndio tulitegemea sasa kwa mara ya kwanza Yanga wanacheza Champions League makundi, sio robo. Champion League makundi, huku robo ni habari. Unajua ukiona mtu yuko robo Champion League, huku watu wamefanya nini?
Sema siala. Wamejipinda kweli kweli.
Wamejipinda. Leo hii ukiwaambia hata hao TFF, jamani, uongozi wa Simba kulingana na wanavyofanya na nini na nini waondoe pembeni. Hao TFF utazaa nao. Ndio walioipandisha hii ligi kuwa nafasi ya 5.
Sasa la mwisho la kumalizia, nakupa nafasi nipangie kikosi chako ambacho unasema bwana hichi ingekuwa mimi ni kocha ningeanza nacho cha Simba.
Yaani ni hivi. Kama kawaida Tanzania wani.
Ya nani?
Sawa.
Manula
Manula, ubavu wa kulia namba 2 ya Tanzania kama kawaida.
nani?
Kapombe, ubavu wa nani?
Majeruhi huyo. Kapombe ni majeruhi mwezi mzima, mwezi mmoja na nusu.
Kapombe yuko fiti.
Taarifa imetoka hivyo.
Ya, kama ngoja, sikiliza basi kwanza. Kama taarifa imetoka hivyo, ubavu wa kulia sisi tunao watu, yuko Israeli Patrick Mwenda.
Israeli. Aha.
Yuko tumecheza naye mpaka robo finali shirikisho mwaka jana kule tuliko feli, maana sisi tulifeli. Kwa hiyo inabidi wakubali hilo.
Twende.
Sio, umeelewa vizuri?
Twende. Namba 3.
Namba 3 kama kawaida Shabalala.
4.
Umeshanielewa eh? 4 na 5 Mzee Onyango na Enoki. Sawa? Hawa ndio waliotupeleka robo finali mara 4.
Huyu si unamwita kijana huyu?
Yupi?
Huyu.
Mimi nimemuita Onyango nimemuita Mzee Onyango kwa yale anayoyafanya ya kiutu uzima. Yes, ni mkubwa robo finali Champion League 3.
Aha. Twende.
Huyu mpe heshima yake.
Aha, twende 5 na 6.
Sawa?
6 na
6 na 8. Sawa, 6 na 8 kama kawaida Putin. Sawa, yuko na kiungo punda pale.
Na kiungo punda.
Tumemaliza. Si umeelewa vizuri?
Haya, twende 7.
Twende namba 7 kule tunamtupa Kibu. Sawa bwana? 11 huku tunamtupa Chama. Mshaelewa? Namba 10 tunamtupa Saido, namba 9 tunamtupa striker ambao Tanzania hajawahi kutokea.
Nani huyo?
Baleke. Nataka nikwambie hivi, kuna mfalme ambao anaimba hapa, anaimbwa. Shida yetu hatuna rekodi. Hili jina la Nyerere sikupewa bahati mbaya. Walinifuata waandishi wa habari siku fulani hapo, bwana yeye, kuna historia ulitupa lakini watu hawaiongeleagi sana. Hebu tupe. Nikawaambia hivi, mastriker waliowahi kupita Tanzania. Sawa? Nikaanza tokea mwaka ambao amekuja Tambwe.
Kuja huku juu huku. Hamna striker ambaye ameshafanya nini?
Maajabu haya.
Ameshafanya hayo maajabu. Huyu Mayele hajafikia hata robo wala selusi. Mnaye muimba ndio mfalme wenu. Tambwe anaondoka Simba msimu wa kwanza amechukua kiatu, ameenda Yanga amechukua kiatu, amedabo. Sawa, kwenye misimu yake miwili viatu hivyo viwili. Simba walileta winga, tena sio striker, walileta winga msimu wa kwanza, wa pili kachukua kiatu. Si umeelewa vizuri? Akaja Kagere na Meddie Kagere, msimu wa kwanza goli 23, msimu wa pili goli 20. Si umeelewa? Amechukua kiatu mara mbili. Sawa? Baada ya kuondoka Kagere akaja huyo Mayele. Yaani tuseme Mayele huyu msimu wa pili mpaka leo tutakwenda kumalizia ligi bado mechi 4 na goli ngapi? 16 jana kaweka. Si umeelewa vizuri? Sasa huyu Baleke kaja dirisha dogo. Bahati mbaya iliyomkuta kwenye ligi kwenyewe kacheza mechi 7 tu. Ana goli 7. Alafu wewe hapo wewe fanya combine hapo uangalie hawa watu. Kama tungeanza naye dirisha dogo, sasa tunaongelea kwenye goli 25 plus.
Basi mimi naomba tufunge hivyo afu tuombe Mungu msimu unaoanza Baleke awe fiti Simba Sports Club, Mayele awe fiti.
Na nikutoe hofu kwenye hili kwa kuma nikutoe hofu. Kwenye mitandao zinazuka vitu vingi na watu jinsi wanavyoongea. Baleke Mazembe walimpeleka Lebanon kwa mkopo. Sawa? Baada ya kuona amefanya vizuri wanataka kumrudisha wamfanyie review mkataba. Alipokutana na ofa ya Simba akasema naenda Simba.
Simba.
Kuna mtu nilimfukuza hapa amekimbilia wapi Tanzania, naenda kumfukuza na kule. Mayele mwakani hatuko naye.